Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabi fillah, karibuni katika halaka yetu ya kitab au sharhi ya mulakhas kitab at-tauhid Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Na tupo katika babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-umma ya'budu al-awthan. Adilla zilizokuja kuthibitisha ya kwamba baadhi ya watu kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaabudu wathan. Kisha akastadili na qawlihi ta'ala, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika aya hii, je, hujaona wale watu ambao utu nasiba min alkitab, waliopewa fungu kutokamana na kitab, maana alyahud wan nasara, yu'minuna biljibti wattaghut, wanasadikisha na kuamini jibti. Na jibti ni neno ambalo latumika kwa sanam na kahin na sahir, wataghuti na taghut. Na taghut ni kutokamana na au min at-tughyan, ambao tughyani ni mujawazatul haddi, ni kuchupa mipaka. Kwa hivyo yote ambaye aliyevuka mipaka kwa kiwango, kwa had, ni taghut, na maksudio hapa ni sheitan. Munasaba wa mlango huu kwenye kitabu Tauhid kwamba musannifu rahimahullahu ta'ala alipotaja tauhidi na yale mambo ambayo yanapingana na tauhid au huyapunguza tauhid au huyatoa doa tauhid, akataja katika mlango huu ya kwamba shirki la budda an yaqa fi hadhihi al-umma, ay la budda ipatikane kwenye umma huu. Wa qasada bidhalika ar-radda ala ubadi al-qubur, na akakusudia kuwakosoa wenye kuabudu makaburi, wale ambao yafaluna shirka, wanafanya shirki wakisema la yaqa'u fi hadhihi al-ummati al-muhammadiyati shirkun, haitopatikana kwenye ummati Muhammad shirki. Na wahum yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, na wao wanasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo akastadili katika aya hii kuonesha kwamba shirki yaweza kupatikana katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma istadalla bihadhihi al-aya wa hiya qawluhu ta'ala alam tara ila alladhina yaz'umun alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut. Je, hujaona wale watu ambao waliopewa nasib fungu kutokamana na kitab, bimaana Taurati wa Injil, wakiamini au wakisadikisha jibti na taghut. Na maana al-ijmali ya hii aya, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam ala wajhi at-ta'ajjub wal-istinkar. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam kwa njia ya kustaajabu na kukana. Alam tanzur ila haulai alyahud wan nasara, je, huwaoni hawa mayahudi na wanasara ambao walipewa fungu kutokamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Taurat, alladhi fihi bayanu alhaqi min albatil, ambapo ndani yake kuna kubainisha haki na kupambanua batil. Kwa pamoja na hayo, yusaddiquna bilbatil, wanasadikisha batil, ikiwemo kuabudu masanam na kuhani na sihir. Wayuti'una ash-shaytana fi dhalik, na wanatii shaitani katika hilo. Munasaba wa aya hii na mlango, annahu idha kana alladhina utu nasiban min alkitab, ikiwa wale watu ambao waliopewa fungu kutokamana na kitab, yu'minuna biljibti wattaghut, wanasadikisha na kuamini jibti na taghut. Fahadhihi al-umma, kwa hivyo umma huu allati utiyat alquran, ambao ni umma uliopewa Qurani, la yunkar wala yustabad an ta'buda aljibta wattaghut, si jambo la kupinga wala si jambo la kuonesha kwamba haliwezekani watu kuabudu jibti na taghut. Lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mtume alayhi salatu wassalam, akhbara annahu sayakunu fi hadhihi al-umma, ameelezea kwamba kutapatikana kwenye umma huu man yaf'alu mithla fi'li al-yahudi wan-nasara, Watu wanaofanya matendo kama matendo ya Mayahudi na Wanasara yakiwafikiana na wao, hata walau kana yubghidhuha wa ya'rifu butlanaha, hata ikiwa anayachukia na anajua kwamba ni mambo ambayo ni batil. Miongoni mwa fawaida ya aya, annahu sayakunu fi hadhihi al-umma, kwamba kutapatikana kwenye umma huu man ya'budu al-awthana, watu wanaoabudu wathan, kama hadatha lilyahudi wan-nasara, kama ilivyotokea kwa Mayahudi na Wanasara. Jambo la pili, anna al-imana biljibti wat-taghut, kwamba kuamini jibti na taghuti sehemu hii maanahu muwafaqatu ashabiha, kuwafikiana na wale ambao wanaoamini hilo au wanaofanya mambo hayo, walau kana yubghidhuha wa ya'rifu butlanaha, hata ikiwa anayachukia na anatambua ya kwamba mambo hayo ni batil. Jambo la tatu, anna al-kufra biljibti wat-taghut wajibun fi jami'i al-kutubi as-samawiyya, kukanusha na kukufuru jibti na taghuti ni jambo la wajib katika jamii al-kutubi as-samawiyya, kwenye vitabu vote ambavyo vilivyotoka mbinguni. Jambo la nne, ujubu al-amali bil-ilm, ay ni wajib kutendea kazi elimu. Wa anna man lam ya'mal bi'ilmihi, kwamba yeyote ambaye hatoitendea kazi ilmu yake, fafihi shabahun min al-yahudi wan-nasara, ay ndani yake kuna kuifananisha na Mayahudi kadhalika na Wanasara. Thumma istadalla biqawlihi ta'ala qul hal unabbi'ukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Na qawlihi subhanahu wa ta'ala kwenye surati al-Maida, qul hal unabbi'ukum bisharrin min dhalika mathuba. Hapa khitab ni ya Mtume alayhi salatu wassalam, aambiwa je, nisiwaambieni bisharrin min dhalik, watu ambao ni waovu kuliko wale tuliowataja kwenye haki yetu, min adhammi zuran wa buhtanan min qawlikum fi haqina, waovu zaidi na ni wabaya zaidi kwa kutajwa kwa ubaya na uongo na kuzua kuliko hata maneno yenu mliyosema kwenye kutuhusu sisi, mliposema ma raaina sharran minkum, hatukuona shari kuliko nyinyi. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathuba, ambao watapata malipo mabaya, ay jazaa indahu yawm alqiyama. Hapa imefanyiwa mansub ala tamyiz. Wa hadha yasduqu alaykum, na hili la sadiki kwenu nyinyi, antum ayuha almuttasifuna bihadhihi sifat, nyinyi mliosifika na sifa hizo, si sisi. Man la'anahu Allah, ay wale watu ambao Allah amewalaani, taradahu wa abadahu min rahmatihi, amewafukuza na kuweka mbali na rehma zake, wa ghadhiba alayhi, na akawakasirikia, ghadhaban la yarda ba'da, hasira ambayo haridhii baada yake ya hapo. Wajaala minhum alqirada wal khanazir, akawajaalia wakawa ni matumbiri na nguruwe, wa abada at-taghut, na wakaabudu taghut, ambao hawa waliofanya qirada wal khanazir hawa ni ashabu as-sabti, wale ambao walikuwa wakiabudu siku ya Jumamosi wakiwemo Yahud, na khanazir ni makufar, maidata Isa min an-nasara, wale watu ambao walitaka meza itoke mbinguni kutoka kwa Isa. Waqila kila almaskhaini fi ashabi sabti min alyahud, qila kuna kauli sema kila wale ambao waliogeuzwa sura zao wakiwemo katika ashabu sabti miongoni mwa Yahudi. Fashababu musikhu qirada, wale vijana wale waligeuzwa wakawa ni tumbiri na watu wazima wakawa ni nguruwe. Wa abada at-taghut ay waja'ala minhum man abada ash-shaytan, na kukawa katika wao kuna watu ambao wameabudu shaytan, ay ata'ahu fima sawwala lah, wakamtii katika yale ambao waliowashawishi na kuwazaini. Maana ijmali hii aya, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, qul lihaulai alladhina ittakhadhu dinakum, sema kuwaambia hawa ambao walioifanya dini yenu huzuan wa laiba, machezo na mzaha, wakiwemo ahlul kitab. Hal ukhbirukum, je niwaambieni, biman yanalu sharra aljaza, wale ambao wanaopata malipo mabaya siku ya kiyama mbele ya Allah. Innahu man ittasafa bihadhihi sifat, ni yule ambaye aliyesifika na sifa hizi, allati hiya alibadu an rahmatillah, ambazo ni kuwekwa mbali na rehma za Allah.
Wa naili ghadhabihi daim, na kupata ghadhabu yake yenye kudumu. Waman musikhat suratuhu dhahiran, na wale ambao waligeuzwa sura zao waziwazi, bitahwilihi ila qiradin au khinzir, wakageuzwa wakawa ni tumbiri au nguruwe. Wa batinan, na ndani kwa kumtii sheitan na kuchukia wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhihi sifat, na sifa hizi ayuha lahiba, innama tantabiqu alaykum ya ahla alkitab, zinaendana na nyinyi enyi watu mliopewa vitabu. Waman tashabbaha bikum, na yote ambaye anayefanana na nyinyi, la alaina, wala haziendani na sisi. Munasaba wa aya hii kwenye mlango huu, annahu idha kana fi ahli alkitab, kwamba ikiwa katika wale waliopewa vitabu alyahudi wan nasara, man abada taghuta min duni llah, kuna wale waliabudu taghut badala ya kumwabudu Allah, fakadhalika yakunu fi hadhihi al-umma, hivyo hivyo kutapatikana kwenye umma huu man yafalu dhalika, yule anayefanya hivyo. Ma yustafadu min al-aya, miongoni mwa faida ya hii aya, wuquu shirki fi hadhihi al-umma, ay kupatikana shirki ndani ya umma huu, kama kana fi lyahudi wan-nasara, kama ilivyokuwa kwenye mayahudi na wanasara, man abada taghut, wale watu walioabudu taghut. Jambo la pili, muhajatu ahli albatil, kuwasimamishia hujja watu wa batil, wa bayanu ma fihim min aluyub, na kubainisha kati ya yale ambao yako kwa wao mambo ya aibu. Idha nabazu ahla alhaqi bima laysa fihim, ikiwa wao nabazu ahla alhaq, watawasema vibaya watu wa haki kwa sifa au kwa mambo ambayo laysa fihim, ai ha yako kwao. Thalithan, au si sifa zao, anna aljazaa inma yakunu ala al-a'mal, kwamba malipo huwa yanakuja kutokamana na matendo. Wayakunu min jinsi al-amal, na hulipwa mtu kutokamana na amali yake. Rabian, wasfu Allah, ni kumsifu Allah biannahu yaghdab, au husifika Allah kwamba Allah ana sifa ya ghadhabu. Wayal'anu al-usat, na huwa laani wenye kumaasi. Jambo la tano, anna ta'ata ash-shaytani, kumtii shaitan, hiya manshau shirki billah, ndiyo msingi na chanzo cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma istadalla biqawlihi ta'ala, waqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wamesema wale watu ambao wameshinda katika jambo lao, ay ala amri ashabi lkahf, ay wale watu walioshinda kwenye jambo la wale watu wa pango, wahum ashabu lkalimati wanufudh, na hao ni wale ambao maneno yao yasikika wenye amri. Wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida, ay haulahum, ay tutawajengea juu ya makaburi yao msikiti. Ashabu lkafi ni wale mabwana ambao walikimbia katika mji wao wakaenda sehemu kwenye pango wakalala, baada ya kuchoka wakapumzika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa usingizi wa takriban 300 sinin, zaidi ya miaka 300. Wanasema wale walioshinda kwenye amri, kwenye hilo jambo la wao, lanattakhidhanna alaihim masjida, ay kwenye mbele au ubavuni wa makaburi yao, msikiti ambao utakuwa unaswaliwa na watu wakikusudia, wayatabarakuna bihim, kwa kutaka baraka kwa wao. Maana ijmali ya hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuhusu wale watu ambao wameshinda katika kadhia na amri ya ashab al-kahfi kwa kuwataja kwa njia ambayo ni mbaya, lahum annahum qalu, kwamba wao wamesema lanattakhidhanna hawlahum musalla, tutawajengea ubavuni musalla, yaksuduhu nnas wayatabarakuna bihim, wakawa wanaokusudia kwenda kuswali pale na kutaka baraka kwa wale waliozikwa katika makabiri zile. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayokuja. Naam.